Tuelekee mahakamani ambapo mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 36 aliyomshutumu Mithika Linturi ambaye amependekezwa kwa uteuzi katika wadhifa wa waziri wa kilimo kwa kujaribu kumbaka ameyaondoa malalamishi yake kufuatia thibitisho la mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwamba pande hizo mbili zimeafikiana. Hakimu mkuu aliruhusu kuondolewa kwa kesi hiyo na kuagiza kwamba Linturi arejeshewe shilingi 200,000 pesa taslimu alizolipa kama dhamana.
Katika kesi hiyo, mlalamishi alikuwa amedai kwamba seneta wa zamani wa Meru Mithika Linturi alikuwa amejaribu kumbaka alipodaiwa kuingia kwenye chumba chake cha hoteli mwezi Januari mwaka uliopita. Linturi hata hivyo alikanusha madai hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000. Na hivi leo mkurugenzi wa mashtaka ya umma alithibitishia mahakama kwamba mwanamke huyo na Linturi, ambaye sasa amependekezewa kwa uteuzi kuwa waziri wa kilimo, walikuwa wameafikiana juu ya kuondoa kesi hiyo mahakamani. Hakimu mkuu Susan Shitubi aliruhusu kuondolewa kwa kesi hiyo na kuagiza kwamba shilingi 200,000 za dhamana ya pesa taslimu zitolewe kwa Linturi, sawia na shilingi 200,000 zilizochukuliwa kutoka kwake kama ushahidi wa polisi. Wakati huo huo, rufaa ya bodi ya hati miliki ya muziki nchini Kenya dhidi ya bodi ya hati miliki humo nchini KECOBO kuishtumu kwa unyanyasaji na kuingilia haki zake imetupiliwa mbali. Bodi ya hati ya miliki ya muziki nchini Kenya MCSK ilikuwa imekwenda mahakamani kulalamika kwamba wao sio shirika la pamoja la usimamizi ndani ya bodi ya hati miliki nchini KECOBO, ambayo wanashutumu kuwa kuingilia haki miliki yao na kuvuruga operesheni zao chini ya kizingizio cha udhibiti wa kuwajibisha. Bodi ya KECOBO ilipuuzilia mbali madai hayo ikisema MCSK ni ejenti na inaweza tu kuwa shirika la pamoja la usimamizi CMO kuambatana na maana ya sheria juu ya haki miliki. Kutokana na hali hiyo, Justice Anthony Mrima alitupilia mbali rufaa hiyo akisema haina misingi ya kutosha. Abdikhair Mohamed, Darubini.